Kama boli hujui goli hili unaweka huku, usisingizie Zanzibar. Ni shida zako wewe na kocha wako, wewe na kocha wako. Kama goli upana ule ukaweka nje, sio shida ya kisiwa wala sio shida ya uwanja, ni wewe na kocha wako. Rudini mazoezini mkafundishane kufunga. Tunakwenda kamili kufunga, na ikiwezekana watupunguzie magoli, baki hivi, isiwe kubwa, kibaka goli hivi tuweze kufunga. Hatuna shida sisi Yanga. Wenye Zanzibar yetu twaja. Kesho inshallah. Wenye Zanzibar yetu twaja. Tunakwenda wenye Zanzibar yetu. Kama mna t-shirt tengenezeni kabisa. Wala msiwe na wasiwasi. Wenye Zanzibar yetu twaja. Tunakwenda sisi. Tutaki kusikia visingizio vya mtu yote. Na tuwashukuru timu zote ambazo zimethibitisha kushiriki kutokea bara na kule visiwani. Lakini tuwaambie mashindano haya ya timu 8 na bingwa ni mmoja, na huyo bingwa ni Yanga Afrika. Kushiriki sio shida. Shida ni kuchukua kombe Yanga atakapokuwa amekuja na yeye. Kwa hiyo tunakwenda Pemba kwa lengo la kuchukua kombe la Muungano inshallah. Sisi ni mabingwa mara 5 wa hili kombe, ni mabingwa mara nyingi, na tunakwenda kuongeza kombe lingine la 6. Tunaamini tunayo timu nzuri, tunayo technical bench nzuri, na inshallah tutakwenda kupata matokeo mazuri pale Pemba. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga hapa Dar es Salaam ambao mtapenda kusafiri, timu yenu msiiache na unyonge pia kule. Njooni kwa wingi tuje tuisupport timu yetu. Kule pia apartment zipo. Apartment zipo, mtakaa mtaenjoy. Japo kidogo Pemba tofauti na Unguja. Kwa hiyo mje na akili zenu timamu. Ni kweli Pemba hakunaga maneno mengi. Kikutwa mkeka. Watu hawataki story nyingi, sio ilikuwaje, sio na nini. Kwa hiyo huenda mkaja mjajipanga mkarudi na familia. Kwa hiyo niwaombe sana mje kwa wingi jamani, timu yenu mje muisupport, tutakuwa na burudani nyingi. Na nimewaambia waandaaji wa mashindano, sisi kila baada ya mechi kesho yake tutakuwa tuna msondo pale, tutakuwa tuna jambo tunafanya kwa ajili ya kuihamasisha pia Pemba, watu waweze kufahamu sehemu mbalimbali za kutembelea, watu waweze kuifahamu Pemba pia kwa ukubwa wake. Yako matukio ambayo pia serikali ya Zanzibar imetuhusisha kama club, ikiwemo wiki ya afya ya Zanzibar. Unajua Zanzibar pia ni miongoni mwa kisiwa ambacho kitahodhi michuano hii ya CHAN na AFCON. Kwa lazima wageni wajue kwamba pia Zanzibar ina ukubwa wake. Ziko hospitali kubwa ambazo unaweza kufikia pale na ukapata tiba. Watu wasiwe na wasiwasi. Tukawaonyeshe kupitia Yanga vivutio mbalimbali vya Zanzibar, lakini pia sehemu mbalimbali za huduma za afya ambazo zitapatikana Zanzibar. Kwa hiyo niwaombe hayo yote kuyafanikisha, hitaji wanachama wetu ije kwa wingi tuweze kuyafanya kwa pamoja. Naamini mkurugenzi wetu wa wanachama Ibrahim Samuel bado yupo hai na ana nguvu. Na kwa hiyo itakapohitajika jukumu lake atalifanya. Lengo ni kuhakikisha wanachama wa Yanga tunakuwa kwa wingi Zanzibar na tunakwenda kuichangamsha hii michuano iwe na mvuto wa aina yake. Lakini pia tukija kwa wingi, maana yake siku ya tarehe 28 tutapata nafasi ya kuomba dua nyingine kwa pamoja kama wana Yanga, kuiombea kheri dua timu yetu. Kwenda kwenye mchezo wa tutakuwa nusu finali nafikiri. Kwa tarehe 28 tutakuwa na dua pia maalum Zanzibar ya kuombea Yanga na mchezo wa nusu finali wa kombe la Muungano. Kwa hiyo mje kwa wingi inshallah, asubuhi tutafanya dua pale Mzee Shabani kuiombea dua timu yetu nusu finali ya kombe la Muungano iweze kufanya vizuri. Mungu atusikie. Uzuri unajua tuliomba dua Manyara. Kwa dua Manyara Mwenyezi Mungu alituitikia. Ni vile tu offside nini vijara. Lakini dua yetu ilienda ipasavyo. Kwa hiyo tunaamini pia tutakwenda kuomba dua nyingine Zanzibar, Yanga yetu ifanye vizuri nusu finali ya kombe la Muungano.